Wakala wa Majengo TBA mkoa wa Mwanza umeendesha operesheni ya kuwaondoa wadaiwa sugu wote waliopanga katika nyumba hizo za serikali, ambapo TBA inadai jumla ya zaidi ya shilingi milioni 190 kwa wapangaji hao.
Nisaidie kuingia.
Habari.
Vizuri wenyewe kutaka. Ala. Wameshavunja mlango wameingia. Niliona action pamoja na nani?
Mwambie atafuta vyombo vyake nje. Utachelewa muda.
Sikia, wanatoa vitu, sikia niwaambie.
Wewe toa toa vitu vyako, waite vijana waingie kufanya zoezi.
Wewe waite vijana waje.
Sikieni niwaambieni kitu kimoja.
Sikiliza dada, hii nyumba sio ya kwako.
This is not a good process kuanza kutoa vitu vyangu nje.
It's a good process kwa sababu hii nyumba sio ya kwako.
Oya, ingia waje, ingie.
It is not easy like that. Naombeni niwaambieni kitu kimoja.
Fanya kazi.
Wewe toeni vitu nje hiyo.
Hamwezi mkatoa vitu mimi na mtoto mdogo ndani. No!
Akitoa ufafanuzi wa operesheni hiyo baada ya kuwaondoa wadaiwa katika nyumba zilizopo maeneo ya Mkuyuni wilaya ya Nyamagana, kaimu meneja wa TBA mkoa Yohana Mashausi amesema wapangaji wengi wamekuwa wakiishi kwa mazoea katika nyumba hizo bila kulipa, hali aliyosema haiwezi kuvumiliwa katika serikali ya awamu ya tano inayohimiza swala la ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Hili zoezi linaloendelea hapa ni zoezi endelevu ambalo tunatarajia kufanya kwa nyumba zetu zote zilizoko Mwanza, na tunafanya hivi kwa sababu kama mnavyofahamu serikali ya awamu ya tano inahimiza sana kwenye makusanyo. Sasa tumekuwa na matatizo na wapangaji wetu, unakuta kuna mtu anadaiwa miezi 10, mwingine anadaiwa miezi 40, mwingine anadaiwa miezi 24. Na hiki tunachokifanya hapa sasa ni baada ya kuwa tumepata jumla ya madeni yote, kwa sababu sisi tunapangisha watumishi kwa nyumba za kuishi, lakini pia tunapangisha watumishi kwa nyumba za kibiashara. Kwa hiyo katika majumuisho yote nyumba za wanazokaa watumishi tuna madeni yanayokaribia milioni 67. Lakini pia kwa nyumba ambazo tumepangisha kibiashara tuna takriban milioni 43 na dola 51,000 ambayo ukijumlisha yote ni karibu milioni 190 mpaka milioni 200. Kwa hiyo tumewiwa kufanya hili zoezi kutokana na madeni hayo hasa, na wapangaji wengi wamekuwa wanaishi kwa mazoea.
Aidha, Mashausi amesema zoezi hilo ni endelevu na hakuna atakayesalimika hata kama ni kiongozi wa serikali.
Na kama nilivyosema awali, kwa sababu hili zoezi hapa ni awamu ya kwanza, tuna nyumba zaidi ya 229. Kwa hiyo tunaanza awamu ya kwanza, tutaendelea awamu ya pili na ya tatu. Na niseme tu jambo moja, hakuna hata mmoja atakayesalimika, hata kama ni kiongozi wa serikali lakini halipi, lazima tutamtoa na tutamwajibisha kama ambavyo tunawajibisha wengine hapo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mkuyuni Sokoni lilipoendeshwa zoezi hilo amesema anaunga mkono zoezi hilo kwani ni utaratibu wa kawaida kisheria.
Zoezi hili la serikali, serikali inakusanya kodi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mimi naliunga mkono, japo linaumiza, hatuna namna ya kufanya. Labda tu kama kungekuwa kuna uwezekano sasa hao watu waliotolewa vyombo wangeweza kusikilizwa, kama mtu anaweza akapata hela akalipa, basi waendelee na maisha ya kila siku, sababu kwa hali hii ghafla tu ukitolewa kwa kweli inaumiza sana. Kwa hiyo.
Wakazi wa mtaa huo wametoa maoni yao kuhusiana na zoezi hilo.
Ilikuwa sasa inatakiwa labda mungewapa hata siku wakajiandaa wakatoka wenye hela kubwa, lakini sasa hivi mnawatoa, hawana sehemu pa kwenda, wataenda wapange wapi? Na inatakiwa na wenyewe wajiandae.
TBA imetekeleza zoezi hilo kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 1999 kifungu cha 104 na 105. TBA ina takribani nyumba 229 mkoani Mwanza na kati ya wapangaji 229 katika nyumba hizo ni asilimia 59 tu ya wapangaji wanaolipa vizuri kodi zao. Rema Evans, Barmedas TV.